Ye nionena anena na mundu. Ye.
Uganga, uchawi na masuala mengine ya ushirikina yamekuwepo Afrika tangu jadi. Hata hivyo, ni wakati wa kupigania uhuru ambapo ushirikina ulifikia upeo wake, huku makundi mbalimbali ya jamii za Kenya yakishikilia imani mbalimbali za kishirikina zilizowatia shime kukabiliana na wakoloni bila woga, kwani nyingi ziliwafanya kuamini kuwa hawangeumizwa na risasi za wakoloni. Hata hivyo, katika mpito wa wakati, jamii ya Wakamba imesalia mstari wa mbele miongoni mwa jamii zinazonasibishwa na ushirikina, huku mji wa Kitui ukiaminika kuwa ngome kuu ya waganga maarufu. Tulitaka kujua baadhi ya kunga za waganga, na ndipo tukafunga safari kuelekea Ukambani kutafuta majibu miongoni mwa waganga wenyewe. Na japo mji wa Kitui unasifika kuwa kitovu cha ushirikina katika eneo la Ukambani, hatukulazimika kusafiri mbali, kwani tulifanikiwa katika jimbo la Machakos. Ni katika kijiji cha Mutituni, kilomita zisizopungua 10 kutoka mji wa Machakos, tulikopashwa anaishi mmoja wa waganga maarufu anayesifika pembe zote za Ukambani, kiasi kwamba wale wa Kitui hutafuta ushauri kuhusu uganguzi kutoka kwake. Kwa kuwa tulikuwa na ramani ya kufika kwake, tulijua tulipokaribia.
Bendera hii ni ishara ya boma anakoishi mganga. Chambilecho wahenga wa Pemba hujuana kwa vilemba.
Kwa ishara hiyo ilikuwa dhahiri tulikuwa tumefika kwa mganga huyo kwa jina Ndela Molinya, aliyetuitika kwa mbali kwa kusema kuwa alijua tutakuja,
Eh.
akidai kuwa alionyeshwa ndotoni kuwa tutakuja kumhoji.
Miaka yakwa ndimanya ate kipandi.
Na hapo akasifia kazi yake.
Niendete ngavika Kandilima, ngavita Kyanzavi, ngaiuvikethanga na ngavita Kitui kyonthe ninikisi.
Nyumba hii ya msonge ndiyo madhabahu yake makuu ya kufanyia kafara. Na kama anavyodai, moshi chumbani humo huwepo daima kuashiria uhusiano wake na Mungu ngalipo. Huku kuku wawili wakiwa pale tayari kama kafara kwa mababu iwapo wangewahitaji wakati wowote. Hata hivyo, alidai hangeweza kutupa maelezo yoyote tukiwa katika chumba hicho ambacho kwake ni madhabahu makuu, kwani angewakasirisha wakunga. Na hiyo akatupeleka katika madhabahu yake ya kisasa akisema ni sharti tungevua viatu, ila niliikaidi amri hiyo.
Na ndumya iatũ ii ukethia
Anadai wazazi wake walijua angekuwa mganga tangu alipozaliwa.
aisisya ayithia kana kaa kaina mbui yu kuyoswa mbui ithiwawa ikuika ithaiwa ikavakwa mauta va ng'ombe na iyoswa kathungi ithikiwa. No yiana na Ngai aikueka wiana wio wa utwa aikwia mundu we undu ilie.
Zaidi anadai mabuu hayo yaliwekwa katika mojawapo ya vijikapu hivi hadi ulipofika wakati wa kuolewa ndipo alikabidhiwa. Ni hapo nguvu zilipomwingia na akaanza kufanya kafara, lakini si kabla ya familia yake kukumbwa na maafa.
Kindu kyambie ulika isianani ii syakwie ile kuma wisilaa maunduni maingi muno uwe ula wiwaa wa musyawa uma uwe wauma yu wethia ninakwata kititi nakaua usya
Kwa mujibu wa Ndela, wanaozaliwa na uwezo wa kuganga au kugangua huwa na jukumu la kuwasaidia binadamu wenzao wasio na uwezo wa kutambua yale wanayoweza kuyatambua wao. Kwa mfano, anadai ana uwezo wa kutibu magonjwa mbalimbali na kusaidia watu wanaotaka mali yao iliyoibiwa kurejeshwa.
ngitie Yesu
Anasema wengi wanaofika kwake ni wanaotaka kutambua watesi wao katika masuala mbalimbali. Kufanya ganga ganga hizo, ana ala za kazi.
onena anena na mundu
Na kilichotumakinisha zaidi kiwa kitabu hiki alichokuwa amekifunga kwa kitambaa chekundu, na nilipokitazama nikatanabahi ilikuwa Biblia.
kove Ngai na Ngai numwe.
Je, vifaa hivi hutumika kwa kazi gani katika mchakato wa uganguzi? Ni kwa nini waganga hutumia kioo wanapofanya ganga ganga zao?
Biblia hutumiwa na wahubiri. Ina umuhimu gani kwa mganga? Kupata majibu kwa maswali hayo, ungana nami Daniel Mule kesho katika QTV toleo la jioni kwenye awamu ya pili ya makala Kunga za Waganga.